Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Habari za leo wanachama wa CHAWAMATA, chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Kwa majina naitwa Nuhu Idi Mgodoka, mwenyekiti. Nimekuja leo kwenu kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi ya kufanikisha kurudisha mwili wa ndugu yetu dereva mwenzetu Bwana Omar Athmani Mtima kutoka Lubumbashi kuja Dar es Salaam, kuja Tanzania Arusha, mpaka kumzika katika kijiji cha Engaruka. Napenda kuwafahamisha kuwa baada ya mjadala mrefu ambao ulikuwa ukizungumzia msiba huu ambao ulitelekezwa na mwajiri wa dereva huyu marehemu na harakati mbalimbali za viongozi wa taasisi mbalimbali pamoja na madereva na wanaharakati, vyote vikawa vimegonga mwamba kwa mwajiri huyu kusema kuwa hana uwezo wa kurudisha mwili wa ndugu yetu huyu. Lakini pia kujaa huzuni katika familia ya Omar Athmani Mtima, CHAWAMATA tarehe 21 Julai 2025 ilikaa kabineti yake na kuamua kuratibu zoezi zima la kuhakikisha mwili wa ndugu yetu unarudi vyovyote vile itakavyokuwa. Na hatua ya kwanza, CHAWAMATA iliamua kutoa usafiri wa gari badala ya ndege ambayo ilikuwa ni changamoto ya gharama kubwa. Chama kikaamua kama kawaida kwenda kuchukua mwili DRC. Tukaongea na balozi na mwajiri, lakini pia baadhi ya taasisi za waajiri kama vile TAMSTOA, kwa CHAWAMATA imepanga na kuamua kwenda kuchukua mwili na gari siku ya tarehe 21 Julai 2025. Lakini baada ya mijadala na gari kuandaliwa kwa ajili hiyo, tukapata taarifa za ushauri kutoka DRC kwa Mr. Mande pamoja na mheshimiwa balozi kuwa mwili ule umekaa muda mrefu, itakuwa si vizuri kusafirisha na gari kwa sababu utaendelea kukaa muda mrefu, kwa hiyo bado unahitajika usafiri na ndege. CHAWAMATA ikakaa tena na kuamua kuratibu safari ya ndege ya mwili huu kuleta Tanzania. CHAWAMATA ikaongea na mwajiri wake marehemu na akadai yeye ana dola 500 tu. CHAWAMATA ikasema inapokea kuwa tayari yeye ana uwezo wa kutoa dola 500. CHAWAMATA ikasema na kuamua kutoa dola 600 kwa ajili ya kuchangia kurudisha mwili huo. Lakini pia CHAWAMATA ikaongea na TAMSTOA, chama cha wamiliki wa malori Tanzania, na wao wakaahidi kutoa dola 308 sawa na 829,000. Baada ya hapo CHAWAMATA ikaongea na Tanzania Road Freight Association, kwa kifupi ni TRFA, yani ni chama cha wamiliki ambacho Bwana Ibrahim Guled alijiunga katika chama hicho. Nao wakaahidi kutoa dola 230 sawa na 500,000 na kama 19,000. Kwa hesabu ya haraka haraka na kwa maelezo tuliyopata kutoka DRC kwa Mr. Mande, ilionekana kiasi hicho kitatosha kusafirisha mwili kutoka DRC kuleta Tanzania na ndege. Ndipo CHAWAMATA ikasema mwili itaenda kuupokea airport ya Kia Moshi, Kilimanjaro, na safari ya kuelekea Kongo ikahama na ikaanza safari ya kuelekea Kilimanjaro Kia kwa ajili ya kuupokea mwili huo, kwa sababu tayari ahadi zilikuwa zimetimia, na wakati huo huo ilikuwa fedha kiasi tumezitanguliza, yani CHAWAMATA ilitanguliza dola 600 ili yafanyike maandalizi, na baada ya kutanguliza dola hizo ilimweleza Mr. Mande afanye booking ya kuhakikisha mwili huo unarudi na fedha nyingine zitapatikana kesho yake. Chama chenu cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA, baada ya kuwasiliana na Mr. Mande, kilikwenda katika ofisi za Classic kwa ajili ya kutuma 1,668,000 ambazo ni sawa na dola 600 za Kimarekani ili zianze process za kurudisha mwili huo, na wakati huo booking tayari imefanyika, tukisubiri kuzituma zile fedha ambazo zimeahidiwa na taasisi nyingine. Ndugu zangu wanachama wetu wa CHAWAMATA, gari yenu ya chama iliondoka na maafisa watatu wakiwepo wanahabari wawili kuelekea Kilimanjaro usiku huo wa kuamkia tarehe 23, tukiwa tuna uhakika kesho yake mida ya saa 7 mwili utapakizwa airport ya Lubumbashi kuja Kia Tanzania. Ndugu zangu wanachama, kwa bahati mbaya tukapata taarifa siku ya pili, wakati chama chenu na maafisa watatu wakiwepo wanasubiri mwili, na baada ya kuonyesha au kuonyeshwa na Mr. Mande clip za namna mwili unavyotolewa hospitali kupakiwa kwenye gari na kuelekea airport, tukiwa tuna matumaini full kwa mwili unakuja. Lakini wakati huo huo tukiwa chama chenu tumewasiliana na familia, nayo ikawepo katika uwanja wa Kia kwa ajili ya kusubiri mwili. Kwa huzuni tukapata taarifa ya kuwa mwili ule imeshindikana kusafiri kwa sababu gharama za uandaaji zimekuwa ni kubwa na kuna loss, upungufu wa dola 816 ili mwili ule uweze kusafiri kuja Tanzania. Chama chenu kikafanya mawasiliano na mazungumzo na ubalozi wetu wa Tanzania nchini Kongo kikishirikiana na LATRA, Mheshimiwa Kaatano, lakini na hizi taasisi ambazo zilikuwa zimejitolea kama vile TANSTOA na Mr. Mande, kuwaomba Air Tanzania waweze kusafirisha mwili ule kwa kuwa umefika airport uje Tanzania, na chama kibebe dhamana pamoja na hizi taasisi nyingine zibebe dhamana ya kuwa zitalipa kosti hizo kwa kuwa zimetokea kama dharura. Kwa Kwa bahati mbaya sana na kwa huzuni kubwa, jambo hilo likawa limeshindikana na mwili ule ukatoka uwanja wa ndege na kurudi tena hospitali kwa ajili ya maandalizi ya kutafuta fedha nyingine dola 816 kwa ajili ya kusafirisha siku inayofuata. Ndugu zangu wanachama wa CHAWAMATA, lakini pia madereva wa malori kwa ujumla, jambo hilo lilituhuzunisha na tukashikwa na tahadhari, lakini tukaendelea na mijadala ya kuhakikisha tunazipata fedha hizo. Mwenyekiti wa TAMSTOA akishirikiana na katibu wetu wa CHAWAMATA wakawa wamekaa kwa ajili ya kujadili nini kifanyike, na baadaye kiongozi Hassan Dede Timdi alimpigia simu mwenyekiti wa TAMSTOA na mwenyekiti akamweleza nini ambacho kinajadiliwa, kufeli kwa kusafiri mwili wa ndugu yetu yule, na baadaye akasema subirini niongee na mdau mmoja, na baada ya dakika chache akapiga simu tena na kutoa taarifa kuwa Asas, kampuni ya Asas imeahidi kutoa dola zilizobaki 816 na wakati wowote ielekezwe wapi zielekee fedha hizo. CHAWAMATA ikishirikiana na TAMSTOA ikaelekeza fedha hizo ziende moja kwa moja ATC kwa ajili ya kujihakikishia kurudi kwa mwili huo, na hilo ndilo lililofanyika, na sisi tukiwa KIA tukawa sasa tunapata uhakika wa kuwa mwili kesho yake unarejea. Mimi kama mwenyekiti wenu nilipata wakati mgumu sana pale KIA nikiwa na baba wa marehemu, mke wake, ndugu zake, baba zake wadogo, familia kwa ujumla, kuhakikisha na waliwaza na kuwaeleza maneno ya faraja na kuwahakikishia kuwa mwili utafika, tuombe Mwenyezi Mungu. Na kwa bahati mbaya hakuna kiongozi hata mmoja wa taasisi yoyote ile ya madereva ambaye alikuwa akiwasiliana na mimi, hasa wale waliokuwa wakiongea katika magrupu. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akiwasiliana na mimi kuhusiana na namna ya kupokea mwili wa ndugu yetu. Bahati mbaya tulipata kejeli na maneno ya kubeza kwa uwepo wetu kumpokea ndugu yetu. Ndugu zangu wanachama wa CHAWAMATA, labda niwaeleze kwa ufupi chama chenu cha wafanyakazi wa malori Tanzania, baada ya kutoa ile dola 600 ya utangulizi na TRFA kurudisha dola 200 katika gharama ya dola 600, chama kikabaki kuwa kimetoa dola 411 ambayo sawa na 1,093,260. Ukiacha fedha hiyo, chama kimesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda KIA mpaka Arusha Ngarenaro na kurudi Dar es Salaam kwa kutumia mafuta au petroli yenye gharama ya shilingi 725,736. Lakini posho za maafisa na wanahabari waliokwenda kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kwa hali ya juu, walitumia matumizi yao yalikuwa ni 360,000 kwa siku zote nne ambazo walikuwa safarini. Lakini kama mnavyofahamu, miili hii inavyokuja ni sawasawa na parcel au mizigo ambayo inakuja kwa kutumia ndege. Kuna gharama za clearing, masuala ya afya na gharama nyingine ambazo wakati mwili ule umefika pale KIA, agent alitueleza kuwa tunatakiwa tutoe gharama ambazo jumla ilikuwa ni 500,000 kwa makisio, lakini inawezekana zikashuka kutokana na namna ambavyo uzito wa jeneza utakavyokuwa. Lakini kuna gharama za afya ambayo ilikuwa ni 50,000 na gharama nyingine pamoja na gharama za mwenyewe anayeclear mzigo ule. Ndugu zangu wanachawamata, lakini na madereva kwa ujumla, nilipotajiwa gharama zile na nilikuwa tumekushaishiwa fedha, nilipiga simu kwenye group la viongozi wa taasisi na madereva, kwa kuwa tayari mlikuwa mmekushaanza madereva wakiwemo wanachama wetu kuchangia kuhakikisha mwili huu unarudi katika magrupu yenu. Nikawaeleza viongozi waliokuwa wakiratibu hilo, akiwepo Haruna Masuke, na akanieleza niongee katika group la emergency. Nikaongea. Nilipotajiwa gharama hizo, na kwa kuwa madereva mlianza kuchanga michango ya kufanikisha msiba huu kurudi nyumbani, na wakati huo mwili umekushafika airport ya KIA, nilichukua jukumu la kuwaeleza viongozi kupitia group la emergency ambalo ndani yake lina viongozi wa taasisi mbalimbali za madereva, lakini pia lina viongozi wa magrupu na wanaharakati mbalimbali, lililoundwa na lililoanzisha mchango huo wa madereva. Nikawaeleza hali halisi kuwa inatakiwa fedha wastani wa 500,000. Wakati huo nikakosa majibu. Hakuna kiongozi aliyonijibu nini kifanyike. Na kwa kuwa nilikuwa na tension, na familia iliposikia habari hizo ilipata tension, kwa sababu kila kitu nilikuwa nikiwashirikisha. Ilinilazimu nikae pembeni na kuongea na katibu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania, yaani katibu wangu. Nikamweleza kilichopo na tahadhari iliyopo na fedha inayohitajika na majibu niliyoyakosa. Tukajadiliana sisi kama viongozi wa juu wa CHAWAMATA, tukaamua pesa hiyo itolewe tena na chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA. Na kwa kuwa pungufu ya fedha hiyo 500,000 ilikuwa ni 300,000, CHAWAMATA kupitia katibu mkuu ikatumwa shilingi 300,000. Na nilipopokea fedha hizo nikaendelea na process za kutoa fedha za kuclear mwili wa ndugu yetu dereva mwenzetu Bwana Omar Athmani Mtima. Ndugu zangu wanachama wa CHAWAMATA, nayazungumza haya kwa kuwa kuna kauli zimesikika za baadhi ya viongozi na zinatembea kwenye magrupu zikisema CHAWAMATA tulichelewa. Lakini pia kauli hiyo imekuwa ikileta maswali kwa wanachama wa CHAWAMATA. Baadhi yenu mmetupigia simu, lakini tumeona hata mijadala ikifanyika katika grupu zetu za CHAWAMATA kuhusiana na kauli ya kiongozi mmoja ambaye anafahamika, ambaye yeye alisema kuwa CHAWAMATA ilishiriki katika hatua za kuchelewa. Naomba niwaeleze kuwa CHAWAMATA haikuchelewa.
CHAWAMATA haikuchelewa kufanya juhudi za kufanikisha mwili kurudi Tanzania. Imeshiriki na imewahi kwa 100% kwa sababu jambo hilo limefanikiwa. Lakini pia CHAWAMATA imewahi kupokea mwili wa marehemu, lakini CHAWAMATA pia imewahi kuuzika mwili wa marehemu. Ndugu zangu wanachama wa CHAWAMATA na madereva wa malori kwa ujumla, nasikitika kama ambavyo nilitangulia kusema, viongozi wa taasisi za madereva wanaojinasibu kuwa tuko wamoja, lakini waliokuwa wakichanga michango ya madereva kwa ajili ya msiba huu hawakudiriki kuchangia. Hakuna taasisi yoyote iliyochangia hata shilingi 10 kufanikisha msiba huu. Na mbaya zaidi ni kwamba hata pale tulipokuwa tumekwama KIA, hakuna kiongozi wa taasisi yoyote ambaye alikuwa akiwasiliana na viongozi waliopo pale KIA kwa ajili ya kupokea mwili huo. Lakini pia wakati nikitoa taarifa katika group, baada ya kushindikana kwenye group call, nikitoa audio pale, nilipopiga simu ya kiongozi Dede hakuipokea, bali alipokea msaidizi wake na kusema nimweleze nina shida gani, pamoja na kujitambulisha, kwa kuwa kiongozi Dede anaendesha gari. Lakini baada ya kama dakika 5, Mzee Mtima, baba wa marehemu, akapokea simu ya Hassan Dede. Wallahu aalam, Mungu ndio anajua simu hiyo ilikuwa ikiongea kitu gani. Lakini Mzee Mtima kwa kuwa kila kitu alikiachia CHAWAMATA ambacho kilikuwa pale na kikifanya harakati hizo za kuhakikisha mwili unapokelewa na kwenda kuzikwa, alitoa simu yake na kunipa mimi niongee na Hassan Dede katika simu, pamoja na majuto makubwa. Kiongozi Hassan Dede akanieleza kuhusiana na hiyo pesa ya clearing kuwa yeye ameongea na mmiliki kuwa azitoe pesa hizo, na mmiliki zile pesa alizochanga akadai zimekuja CHAWAMATA, na bila kujali kuwa pesa zile zilikwenda Kongo kwa ajili ya kuleta mwili. Lakini pia akanieleza kuwa tunapaswa sisi kutoa pesa hizo. Mimi nikamweleza kwa ufupi, tayari katibu amekushatuma fedha kwa ajili ya kukulia mwili huo. Nasikitishwa na kauli ya kuwa sisi tulichelewa, na kwa bahati mbaya tulioitwa tumechelewa, waliotuita tumechelewa ndio waliochelewa, kwa sababu hawajachangia chochote. Hakuna taasisi yoyote ya madereva ambayo imechangia mchango wowote. Lakini pia ikumbukwe, pamoja na dola 411 ambayo ni 1,093,260, fedha ya petroli ya kusafiri kwenda na kurudi ni shilingi 725,736. Lakini posho za maafisa na wanahabari wetu ni shilingi 360,000. Fedha ya clearing ni shilingi 331,000, zote hizi zikiwa zimetolewa na chama chenu pendwa cha CHAWAMATA na kufanya jumla ya mchango wa CHAWAMATA katika msiba huu kuwa ni shilingi 2,509,996 zilizotolewa na CHAWAMATA kuanzia Kongo mpaka Tanzania. Tofauti na taasisi nyingine ambazo kwa mfano ASAS wametoa dola 816, lakini Tamstoa wametoa dola 308, lakini TRFA wametoa dola 210. Kufanikisha jambo hili hakuna taasisi nyingine iliyojihusisha na kutoa mchango. Na niseme tu kuwa kuna vitu vinaenda kama picha, kwa sababu hawa wanaosema tulichelewa, bahati mbaya wao walichelewa, hata kuzika hawakuzika. Walifika wakikuta watu tayari wamekushatoka kuzika, wanaingia katika kikao cha msiba. Lakini CHAWAMATA tumepokea, tumezika. Sijui kauli hizi zinalenga kitu gani. Tumeona tuje kwenu wanachawamata, tuwafahamishe, tuwajulishe kwa fedha za taasisi ya CHAWAMATA zimefanikisha kwa 100% na kuongoza jahazi la kuhakikisha mwili wa ndugu yetu unarudi Tanzania na si vinginevyo. Nafikiri mnafahamu kuwa CHAWAMATA ni vitendo na CHAWAMATA si maneno wala si madalali kama walivyosema kwa kubeza wakati tupo KIA kwa ajili ya kushughulikia suala hili. Na kwa bahati mbaya madalali CHAWAMATA wanatoa fedha tofauti na madalali wengine ambao wanalipwa fedha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu wanachama wa CHAWAMATA, madereva wa malori kwa ujumla, nimalize kwa kutoa pongezi za dhati kwanza kwenu wanachawamata kwa kuweza kufanikisha kwa kutoa 2,509,996. Lakini pili, niwapongeze madereva wote wa malori kwa ujumla kwa kuwa baada ya mazishi na tukiwa tunarudi Arusha tulipata taarifa ya kuwa tunahitajika tutume chama kama chama kimechanga 2,309,996 na madereva wamechangia shilingi 200,000 kupitia CHAWAMATA. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi mkuu na kampuni ya ASAS kwa kuweza kutotoa katika eneo ambalo tulikwama kwa kutoa dola 816 ambazo sawa na 1,844,000. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Lakini niwapongeze Tamstoa, tumekuwa nao mwanzo mpaka mwisho na kupita mapito yote, lakini pia kutoa mchango wa dola 308. Lakini nimpongeze pia TRFA kwa kuweza kutoa dola 230 katika namna ya kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Ndugu zangu wanachawamata, naomba Tuhifadhi na kuelewa na kuwa tunatafakari kila tunalolisikia. Kwa bahati nzuri, yote yaliyozungumzwa na mwenyekiti wa CHAWAMATA yapo na uthibitisho na ushahidi, na bahati nzuri mwingine mnauona. Lakini mwisho kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa kutokuwapongeza CHAWAMATA TV online, kwa kuwa wao walikuwa wakitoa kila nukta ya habari wakati wa msafara wetu wote, kuanzia mwanzo kia kupokea mpaka mazishi mpaka tunarejea Dar es Salaam, na wanaendelea kutoa mirejesho kama ambavyo huu utatolewa. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee niwapongeze madereva wote kwa ujumla, viongozi wote walioshiriki kwa namna moja au na namna nyingine katika mtindo wa namna hii. Asanteni sana. Mwenyekiti CHAWAMATA Nuhu Idi Mgodoka, naomba kuwakilisha.
Twende nyumbani, twende sasa, mwanga wa jua umeshuka chini, Omari Mtima, safari imefika. Twende nyumbani, twende kwa amani, nyumbani kwa baba, pumziko la kweli, familia inalia, lakini twende. Baba na mama wanakusubiria, machozi ya majonzi yanatiririka. Mtima umetufunza, umetufunza mengi. Twende nyumbani, twende kwa amani, nyumbani kwa baba, pumziko la kweli, familia inalia, lakini twende. Amani kwa roho yako, mwanga wa milele uangaze kwako, Omari Mtima, tutaonana tena.